Haleluya! Haleluya! Takbir! Mtukuze Mungu. Wengine hawajaelewa. Yaani takbir manake mtukuze Mungu, Allahu Akbar manake Mungu ni mkubwa. Sasa tunarudia. Make Kiarabu tuachane nacho. Mtukuze Mungu. Haleluya! Siamini kama imefika. Lakini sasa ni kweli kabisa siku imefika ya kwamba tutaona maajabu ya damu ya Yesu Kristo kupatikana ndani ya Qur'an. Na itakuwa ni sababu kubwa kama mtumishi wa Mungu Pastor Dan alivyosema, amani, upendo, furaha kupitia kwa Mwokozi wetu Kristo Yesu, Masihi Isa bin Mariam, kama ilivyokuwa kutokea Afrika ndo mambo yote, na mara hii itatokea Afrika, na sio Afrika tu, ni Tanzania, na sio Tanzania ni Dar es Salaam, na sio Dar es Salaam ni Stakishari, na sio Stakishari ni Grace. Piga makofi kwa ajili ya Mungu. Lakini kabla sijaanza kupandisha ile jazba, naomba praise team kwa dakika moja tufanye kitu fulani. Praise, tafadhali changamkeni kidogo, nataka tusipoteze muda. Dakika moja. Hebu kimbieni, kimbieni basi niwaone kama kweli watu wa Kristo. Nataka tuimbe wimbo wa damu ya Yesu inanena mema. Watatuongoza. Unajua wengine ndio tunajifunza funza hivi. Haleluya. Ya dakika chache tu kidogo tuweze kurefresh mind ili tuisikie damu ya Yesu leo itanena hapa ndani ya Grace Club, itanena ndani ya Top Radio, na kila mtu leo atakuwa surprise. Karibu praise.
Damu ya Yesu
Inanena mema. Tusimame tafadhali.
damu ya Yesu,
Inanena mema.
damu ya Yesu,
Inanena mema.
oh damu ya Yesu,
Inanena mema.
damu inanena mema,
Inanena mema.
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 inanena mema,
Inanena mema. Inanena mema. Oh, hebu jisikilizie ndani yako. Hakikisha unasema maneno kwamba kweli damu ya Yesu ndio iliyokukomboa. Na leo furaha na amani inarudi duniani. Si nyingine ni kupitia damu ya Yesu. Itakutakasa kuanzia sasa. Oh.
ya Yesu
Inanena nanena ushindi.
ushindi, damu yako inanena ushindi,
Inanena ushindi.
damu yako inanena ushindi,
Inanena ushindi. Oh, haleluya. Inanena, inanena ushindi.
ushindi, ushindi,
Inanena ushindi. Oh, inanena ushindi.
uponyaji.
Inanena ushindi. Inanena ushindi. Oh, inanena ushindi. Inanena ushindi.
Inanena mema,
Inanena ushindi.
hallelujah.
Haleluya, haleluya. Inanena ushindi. Inanena ushindi.
Inanena mema,
Inanena Takbir! Takbir! Haleluya! Asante sana praise. Asante sana. Asante sana. Mmebarikiwa sana praise. Kwa kweli saizi mnatugusa nyoyo zetu. Mko vizuri? Piga makofi kwa ajili ya praise team tafadhali. Ya. Ni wasalimu tu. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yenu wote na rehema zake na baraka zake. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa kweli namshukuru sana Mungu wa mbingu aliyeumba kila kitu, ambaye ni uwezo wake tu kutuwezesha sisi leo kuwa hapa. Ni furaha yake kuiona sasa dunia inaanza sasa safari ya kurudi katika mahala ambapo alipatarajia, ambapo ndiyo kusudio lake la kuwepo wanadamu duniani. Na kusudio la Mungu ni moja tu, ni wanadamu tuweze kupendana. Kwa hivyo namshukuru Mungu ambaye amekuwa yeye ndiyo sababu ya safari hii ya upendo kurudi duniani, especially kutokea Afrika, kutokea Tanzania, Dar es Salaam, Stakishari Grace Club. Inapendeza eh? Makofi kwa ajili yako. Lakini sifa na shukurani na amani nyingi ziwaendee manabii wote ambao wamehubiri Kristo, ambao wamehubiri amani, na wanazuoni na wachungaji na mapadri na mashehe na maustadhi, ambao kila wanapoamua kutoka mbele ya watu kuhubiri, wanahubiri amani, hawahubiri chuki. Sifa njema na amani ziwafikie wote. Lakini jambo moja, nimtakia amani mwalimu wangu nao walimu wawili ambao wamenifanya mimi mpaka leo nimekuwa na ujuzi huu ambao umeanza kutikisa kila mahala. Mmoja anaitwa Dr. Israr Ahmed, yeye ameshatangulia mbele ya haki, ni Mpakistani. Amenifundisha mambo makubwa sana. Lakini wa pili ambaye yuko hai anaitwa Sheikh Imran Hussein. Huyu Sheikh Imran Hussein yupo hai, anaishi Malaysia. Yeye kwa mara ya kwanza nasikia Pasaka ndani ya Qur'ani, nimesikia kutoka kwake. Lakini ilinichukua zaidi ya miezi 5 kumuelewa. Haleluya. Ilinichukua miezi 5. Siku ya kwanza naanza kumsikia Apostle, nilikuja nyumbani kwako wakati ule tumepata baraka ya EST. Nilikuja nikakutembelea, ukafungua gari, ukasikia kuna mtu anazungumza, ukaingia ndani ukasema, usifunge, hebu ngoja nisikie. Yeye ndio mwalimu wangu. Wakati ule kumbuka, ndio nakuja kugundua kwamba Yesu Kristo alikufa msalabani. Lakini lugha aliyokuwa anatumia, alikuwa anatumia lugha ngumu kwa sababu alikuwa anaongea na dunia nzima. Sikumuelewa na nilimbishia kwa zaidi ya miezi 3. Kwa zaidi ya miezi mingapi? Nilikataa. Nilikataa kabisa, kwa sababu ndani ya Qur'ani iko aya inasema hawakumsulubu wala hawakumuua. Haleluya. Ipo ndani ya Qur'ani. Lakini kumbe tafsiri ya ile aya au ule mstari huenda ni mtu mmoja duniani ameanza kuigundua. Wa pili niliyoigundua tena, nimegundua kwa mambo mengi zaidi kupita hata yale ambayo yeye ameyazungumza. Huyo mtu atatokea Tanzania. Ametokea Tanzania, anaitwa Ustazi Hamza. Haleluya. Kwa hivyo lazima nimkumbuke mwalimu wangu ambaye Mungu alipitia kwake kunifahamisha hichi kitu. Ni mtu mmoja amezaliwa sehemu moja inaitwa Trinidad and Tobago, visiwa huko Amerika ya Kusini, lakini anafanya kazi ya kuhubiri neno la Mungu akiwa nchini Malaysia. Mwisho wa siku atakuwa Tanzania hapa muda si mrefu, lakini sio Tanzania tu, atakuwa Dar es Salaam. Lakini sio Dar es Salaam, atafika Stakishari. Lakini sio Stakishari, atafika wapi?
Amen. Lakini shukurani za pekee, za pekee sana zimwendee amiri wetu, kiongozi wetu, baba yetu wa kiroho, Pastor Caesar Masisi pamoja na mama wa Neema. Tafadhali naomba mpite mbele, kuna jambo nataka nifanye kwa ajili yenu siku kubwa kama hii. Pastor Caesar na mama wa Neema, naomba mpite mbele tufanye jambo moja. Hawa ni watu wa Mungu sana. Hawa watu sitaki kusema sana, lakini wamebeba ule msalaba wa kuhakikisha kwamba hii kweli inajulikana. Kama asingenielewa Pastor Caesar na mama wa Neema wasingenielewa, leo tusingelikuwa tunatangaza kwenye vyombo vya habari kwamba Pasaka ndani ya Qur'an. Kwa hivyo hatuwezi kuwaruka hawa watu. Naomba kila mmoja asimame. Naomba kila mmoja asimame. Na Pastor Dani, naomba usogee hapa tafadhali. Tuseme baraka, tuzungumze maneno ya baraka kwa ajili ya familia hii. Wamefanya mambo makubwa sana. Sisi wanyenyekevu wametufanyia mambo makubwa sana. Na nyinyi Spirit Word Ministry na hata mahala tulipo ni kwa sababu ya neema kubwa ambayo walionayo, ya upendo mkubwa Kristo aliyopo ndani yao. Hawa watu sio ya kawaida sana. Kwa hiyo siku ya leo ambayo ni very historical isipite hivi hivi bila kuwatamkia baraka jamani. Amen. Karibu Pastor.
Nyosha mikono yako mbele kwa kumshukuru Mungu. Wewe ni Mungu na hakuna kama wewe. Unafanya ulipendalo kwa wakati sahihi na majira sahihi. Na uligundua kwamba huu ni wakati sahihi wa kufanya mambo kama haya. Na historia yako unapanda mbegu ndani ya mtu mmoja uliyemkusudia, unaweka uungu wako ndani ya mtu mmoja uliyemkusudia. Tumekuona Kristo kupitia watumishi wako hawa ambao uungu wako tunauona ndani yao, na upendo wa upatanisho ambao umekosekana duniani tunauona ndani yao. Nasi Mungu tumeliona lile ambalo umelitenda ndani ya maisha yao, kwa sababu limekuwa na limezaa matunda, na tunayaona matunda haya. Ndiyo maana sasa kuna umati wa watu wengi ambao wameungana wakiwa wa dini mbalimbali, lakini wameungana pamoja wakikuhubiri Kristo wa kweli katikati ya umoja na upendo. Ni kwa sababu tu kuna mbegu ya kiungu uliipanda ndani ya watumishi wako hawa Bwana. Ndio maana tunasema ni asante Mfalme majeshi, ulipokusudia kuwapeleka uwapeleke. Asante kwa sababu umewapeleka kwenye vilele vya juu. Asante kwa sababu umewapeleka kwenye hatua za juu. Asante kwa sababu umewainua viwango vya juu. Asante kwa sababu kusudio lako limeenda kutimia katika dunia. Asante kwa sababu hakuna wa kuwazuia. Asante kwa sababu hakuna silaha itakayoinuka itakayofanikiwa. Kila silaha itakayoinuka juu yao, asante kwa sababu haitafanikiwa. Imeshahesabiwa kwamba silaha hiyo imekwisha kushindwa. Asante kuwapa miaka mingi, asante kuwapa baraka nyingi, asante kuwapa hekima na maarifa mengi, asante kuwapa kibali kila wapitapo, kila waingiapo. Bwana, ninaona ukiwashindia. Asante kuwapa uwezo wa kuvuka mahali ambako wengine wamevuka, wameshindwa kuvuka. Asante kuwapa neema ya kupanda milima yote na kuimaliza na kuwa juu. Asante kuwapa kibali cha kupita katikati ya maji yanayogharikisha. Wao umewapa neema ya kuvuka salama. Asante kuwapa neema ya kukanyaga moto, kanyaga nge, kanyaga silaha za ule mwovu na kuwa ng'ambo ya pili. Asante kwa sababu kila jicho litakalowanenea vibaya halitaishi, kwa sababu hakuna aliyewahi kumgusa Masihi wa Bwana akaishi. Tunawajua wote waliogusa wapaka mafuta wa Bwana hawakuishi. Tunamjua mtu mmoja aliyekuwa anataka kumwangamiza Daudi, anaitwa Sauli. Kabla Daudi hajafa, Sauli alikufa kwanza. Tunamjua mtu mmoja aliyemkana Kristo, mwana Mungu aliye hai. Kabla Kristo hajafa, yeye tayari alishakufa, alishajinyonga. Hakuna mtu. Tunamjua mtumishi wako Mordekai, anaitwa Hamani, alitamani kumuua Mordekai. Kabla Mordekai hajaangamia, Hamani alikuwa amekwisha kufa. Hakuna anayeinuka juu ya watumishi wako akaishi. Asante kwa sababu umempa kushinda, na maadui wote wataangamia mbele yake, lakini wao watakuwa imara leo, kesho.
Kesho na hata milele. Imekuwa na itakuwa na imedumu kuwa sasa na hata milele, katika jina la Kristo Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Tumeomba, tumepokea, tumeamini na tumeshukuru kwa kuwa imekwisha kuwa kwetu sasa na hata milele, kwa jina la Yesu. Piga makofi, piga makofi, pigia Kristo makofi, piga makofi ya shangwe.
Asanteni sana wazazi wetu, asanteni sana, asanteni wote ambao tumeshiriki ibada hii. Naomba ubao, naomba ubao tafadhali, kwa sababu tunapenda sana kutumia system yote ya kuhubiri, lakini pia tutachanganya na kufundisha. Niende moja kwa moja kwa sababu ya muda, nizungumze kuhusiana na hii habari ya Pasaka ndani ya Qur'an. Pasaka ndani ya Qur'an. Hebu sema tena, Pasaka ndani ya Qur'an. Mwambie jirani yako Pasaka ndani ya Qur'an. Jirani yako amesikia kweli? Amen. Kwa bahati mbaya sana, ili neno Pasaka lisitupotezee muda. Kuna watu wananyanyua hoja hasa upande wa kwetu sisi Waislamu. Kwanza wewe Ustazi Hamza, hivi maana ya Pasaka unaijua? Mambo ya Roman Empire na nini? It doesn't matter. Sisi hatuna shida ya hili jina Pasaka. Tunaweza tukazungumzia Pasaka kwa kutumia neno Idil Adhuhia, Idi ya kuchinja ndani ya Qur'an, ndani ya Biblia. Hivyo hivyo tunaweza tukasema Idi ya kuchinja. Tunachotaka kumaanisha pale, tunataka kuzungumza neno damu ya Yesu ambayo iliyomwagika wapi? Msalabani. Kama linatumika neno Pasaka, kama linatumika neno Idi, kama linatumika neno lolote duniani, tusipoteze muda katika kuanza kuwatafuta Waroma, sijui Pasaka ni Ishtar, ndiye alikuwa Ishtar, sijui ilikuwa na, that is nonsense, na huo ni ujinga. We are not on that level. Hatuko katika level hiyo sisi. Haleluya. Sisi hatuko hapo. Sisi tunazungumza ile damu ambayo imemwagika wapi? Haleluya. Tuko pamoja. Kwa hivyo mtu yeyote atakayeanzisha argument ya kuhusiana na jina la neno Pasaka, I am not of that kind. Mimi sio mtu wa namna hiyo, wala sitakuwa na swali lolote la namna hiyo, sitolijibu. Amen. Sasa tuanze, kwa nini tunasherekea Pasaka? Kwa nini tunasherekea Pasaka? Namba moja, kwa nini? Alikuwa anazungumza mzee wa Neema leo kwenye kipindi cha Chomoza, anasema tuna zaidi ya miaka 2000 watu wanasherehekea Pasaka, lakini kwa bahati mbaya Pasaka mpaka leo haijafahamika. Haleluya. Pasaka mpaka leo haijafanyaje? Haijafahamika. Kwa idhini ya Mungu leo itafahamika Pasaka. Tunasherehekea Pasaka kwa sababu moja kubwa, kwa sababu Mungu alimtoa mtu, Mungu alimtoa mwanadamu wa pekee kama sadaka kwa ajili ya kutukomboa watu wote duniani. Haleluya. Mungu alimtoa kipenzi chake. Yaani Mungu ana vipenzi wake. Mungu mwenyewe anasema Allahu waliyul ladhina amanu. Ni mpenzi, ni mlinzi, ni msimamizi, ana vipenzi vyake. Kuna watu wanaitwa waliyullah, au sio? Vipenzi wa Mungu. Kwa hivyo Mungu ana wa mwisho wa juu kuliko wote. Hata mzee una watoto wengi, si ndio? Lakini kuna mmoja unampenda zaidi. Sasa Mungu naye ana vipenzi wake. Aliamua kumchukua mpenzi wake wa pekee Akaamua kumtoa sadaka ili mimi na wewe leo hii tuweze kufanyaje? Kuishi kwa amani, tuwe na upendo, tuwe na furaha. Mtu huyo, mwanadamu huyo anaitwa Masihi Isa bin Mariam. Huyu mtu kibiblia anaitwa Yesu Kristo. Anaitwa nani? Yesu Kristo. Huyu ni mtu mmoja. Ukisema Masihi Isa ama Yesu Kristo, unazungumza mtu mmoja. Huyu ndiyo sababu ya dunia kuwa na furaha, kwa sababu alitolewa laana, alifanywa yeye kuwa laana ili wewe uwe na amani. Haleluya! Aliwekwa wakfu na Mungu ili dunia nzima tuishi kwa kupendana, kwa furaha, na tucheze kama praise yote iliyoendelea. Tunaishi, tunacheka, tuna furaha kwa sababu ya huyo mwanadamu. Haleluya! Haleluya! Kwa hivyo, kwa nini Mungu alifanya hivyo? Kwa nini Mungu alifanya hivyo? Alifanya hivyo ili duniani kuwepo na kitu kinachoitwa nuru. Kwa sababu kwa wakati huo duniani kulikuwa na kitu kinachoitwa giza. Sema giza. Sema giza. Sema nuru. Giza maana yake nini? Mamlaka ya shetani. Giza maana yake ni mamlaka ya shetani. Kwa hivyo duniani kulikuwa na mamlaka ya shetani. Mamlaka ya shetani inamaanisha nini? Mamlaka ya shetani inamaanisha chuki. Inamaanisha nini? Chuki, vita, uadui, roho mbaya, umasikini, maradhi, magomvi. Hiyo yote ni giza. Hiyo yote ni nini? Ni giza. Kwa hivyo Mungu akaona kuna giza duniani, akaamua kumtoa mwanae wa pekee, kipenzi wake, anayejisifia, akaamua kumtoa sadaka ili giza hili liweze kuondoka, alafu nuru duniani iweze kufanyaje? Kurudi. Naposema nuru namaanisha mamlaka ya nani? Ya Mungu. Mamlaka ya Mungu. Haleluya. Kwa hivyo Mungu aliamua kufanya jambo kubwa duniani la kumtoa mwanae wa pekee, mtu wa pekee katika watu waliowaumba hapa duniani, akiwa mtu 100%, akaamua afanywe laana, atundikwe katika msalaba, asulubiwe, damu yake imwagike msalabani, ateswe, atukanwe, alaaniwe, ili wewe unayekuja baada yake, kwa kumkiri tu huyu mtu, kwa kumuingiza ndani yako huyu mtu, wewe umerudi katika mamlaka ya Mungu. Haleluya. Huyu mtoto pekee, huyu mtu wa pekee, huyu mwana wa Mungu wa pekee. Haleluya. Wewe kazi yako ni moja tu, kumkiri tu. Haleluya. Huna kazi nyingine, ni kumkiri kwa dhati na kuappreciate kazi aliyoifanya msalabani. Haleluya. Kuappreciate kwa Kiswahili ni kukubali, kuthamini ile mateso yake aliyoyapata pale msalabani, kwa kuyakubali, kuyaelewa na kuyathamini, You are safe. Unaenda kuishi milele na milele. Amina. You will never experience mauti. Hutakufa tena. Haleluya. Hutawaza kufa tena kama utamkiri leo huyu. Hutawaza tena umaskini kama leo utamuelewa huyu. Hutawaza giza la aina yoyote, chuki tena kwako katika familia, kazini, ugomvi wote kwa kumkiri huyu utakuwa umemalizika. Ugomvi wa Ukawa na CCM wote wakimuelewa huyu umekwisha. Ugomvi wa Ukawa na CCM hauwezi kumalizwa kwa kubadilisha katiba. Ugomvi wa Palestina na Israel hauwezi kubadilishwa na Umoja wa Mataifa. Hauwezi. Ugomvi wa Waislamu na Wakristo Afrika ya Kati hauwezi kumalizwa na AU, haiwezi. Ugomvi ulioko Kongo, ugomvi ulioko Rwanda, ugomvi ulioko Burundi, ugomvi wa wafugaji pamoja na wakulima hautaondoka kwa katiba. Ugomvi wowote, chuki yoyote duniani itaondoka pale tu wanadamu tutakapothamini kazi ya mtu anaitwa Masihi Isa bin Maryam aliyoifanya msalabani. That is the only solution of the world. Hiyo ndiyo suluhu ya migogoro kuanzia katika family level mpaka international level. Haleluya, takbir. Ndiyo maana leo tunasherekea Pasaka. Ndio maana leo tunasherekea kufa na kusulubiwa kwa Yesu Kristo msalabani. Lakini how many times we are celebrating this? Tuna miaka mingapi tunasherekea Pasaka lakini bado tunauana? Dunia ina miaka mingapi toka ameondoka Isa bin Maryam lakini chuki zinaendelea? Why? Hatujamtambua. Hatujaitambua kazi ya Yesu Kristo iliyofanyika msalabani. We are going to see it today. Tunaenda kuiona kutokea katika Quran. Kuna upande mmoja wameielewa wa Kristo, lakini upande wa Waislamu hawajaielewa. Tumeishia kwenye damu ya mwanakondoo iliyomwagika pale Maka ambayo ilifanywa na Nabii Ibrahimu. Hatujafikia compensation ya dhambi kwa damu ya mwanakondoo. Hatuwezi kusamehewa dhambi zetu kwa kuishia kwa damu ya mwanakondoo. Muslim, sikieni sauti hii ya Mwenyezi Mungu. Ni kweli lazima tusherehekee kazi ya Nabii Ibrahim kwa sababu yeye ndio muasisi wa Pasaka. Lakini it's not enough. Damu iliyomwagika ni ya kondoo. Waliomkosea Mwenyezi Mungu ni wanadamu. Lazima damu ya mwanadamu imwagike. Ukiua bwana, compensation yake wewe polisi sio kuua ng'ombe. Hata kwenye sheria ya Taurati bwana, anayeua anafanyaje? Anauawa. Sasa leo dhambi zetu zinakuwa compensated na kondoo. How come? Ndio maana chuki zinaendelea duniani kwa sababu hatujasamehewa dhambi kwa miaka mingi sana, kwa sababu hatujamkiri Kristo Yesu Masihi Isa bin Maryam kwamba alisulubiwa msalabani. Haleluya! Sasa leo ikifahamika hivi kutokea ndani ya Quran, leo hii ikifahamika hivi kutokea ndani ya Bible, hakuna tena katiba duniani itakuwa inasuluhisha migogoro. Watu wa Mungu ndio watasuluhisha migogoro dunia nzima. Marais wastaafu hawawezi kusuluhisha migogoro ya nchi. Anayeweza kusuluhisha migogoro ni yule anayefahamu kazi ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani.
Kazi ya Yesu Kristo aliyoifanya msalabani ndiye anaweza akaondoa chuki ya aina yoyote, kuanzia chini mpaka juu, anaondoa tatizo lolote duniani. Mtu anayefahamu kazi ya Yesu Kristo iliyomwagika aliyoifanya msalabani. Kwa hivyo hiyo ndiyo sababu kubwa ambayo leo hii tuna celebrate, tunasherekea kufufuka na kufa kwa Yesu Kristo pale msalabani. Sasa kivipi tunaweza kuiona nuru? Ni vipi tutaweza kuiona hii nuru tutoke katika mamlaka ya giza? Kivipi? Kama nilivyosema, ni kukiri. Ni kufanyaje? Just to agree, tukukubali tu kwamba Yesu Kristo alizaliwa na mwanamke bila baba. Yaani wewe utakiwa uelewe hivi, hebu nisikilize, haleluya. Wewe unachotakiwa kuelewa ni mtu anaitwa Yesu Kristo alizaliwa bila baba. Oscar, babako anaitwa nani? Pastor Oscar sorry. Obed, mama anaitwa nani? Besta. Hautakuja kuitwa Oscar Beta forever. Lakini yuko mtu mmoja duniani ameitwa Isa Mariam. Ubini wake ni wa mwanamke, hana ubini wa baba. Wewe ushawahi kumuona nani mwingine? Who is this man? Who is that man? Hebu mimi leo nafunga mahubiri. Kama utaniambia kuna mtu ubini wake ni wa mwanamke, naacha kazi ya kuhubiri leo. Na mnipeleke polisi na chafua amani. Kama kuna mwanadamu, mama yangu mimi anaitwa Bahati, baba yangu anaitwa Isa, mimi naitwa Hamza, lakini vyeti vyangu vyote pamoja na mama kunibeba miezi 9 naitwa Hamza Isa. Mama hayupo. Lakini kuna mwanamume mmoja ever on earth, hatatokea mwingine zaidi yake, akaitwa Isa bin Mariam. Haleluya! Unadhani mtu mdogo? Kwa hivyo unachohitajika wewe ni kumkiri. Kwa nini unamkiri? Kwa nini unamkiri? Tumezoea kutokea katika Biblia. Yohana 14 mstari wa 6. Nani atusaidie kidogo pale msomaji wetu? Yohana 14 mstari wa 6 tafadhali. Haraka haraka tunaenda kwa muda. Haraka haraka.
Yohana 14:6 anasema, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli,
Ndiyo. Ndiyo. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli. Haleluya.
amen, na uzima.
Na uzima.
Anasema, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Ndiyo. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Haleluya. Kama tunataka kurudi kwenye mamlaka ya Mungu, iko connection. Kama tunataka kurudi kwenye furaha, iko connection. Watu wa umeme wana kitu wanakiita connector. Yaani jamani, haleluya. Punga mkono wako kwa ajili ya maneno yanayoendelea, nione kwamba upo hai. Kuna waya, sawa eh? Sisi tumesoma mambo ya IT na mzee wa Neema kasoma IT. Unapokuwa unafunga waya au kuna kiwango cha mita, kama una transmit signal, kuna kiwango cha mita ambazo usizizidishe sana, ile signal itakuwa weak. Kwa hivyo unahitaji nini? Connector. Leo tuna mateso, tuna maradhi, tuna njaa, tuna chuki, tuna vita, tuna Ukawa, tuna CCM vinatuchanganya, tuna matatizo ya Uislamu, tuna matatizo ya udini, tuna matatizo yoyote. Atakayetuweza kutuondolea matatizo haya ni mmoja aliyetuleta hapa duniani. Ni nani? Allah, Mungu. Narudia, tuna matatizo, tunaumwa, vyuma vimefanyaje? Vimekaza. Kuna Palestina na Israel, haya hakukaliki. Kuna vita. Aliyeumba mbingu na ardhi, aliyetuleta hapa duniani.
Anaweza akatuondolea matatizo haya? Hatumuoni sisi. Nani anaweza akaenda? Nani ana address yake? Nani ana namba yake ya simu? Nani anajua ofisini kwake? Twende wote tukampigie makofi, magoti tumuombe. Nani anajua hiyo? Atuelekeze hiyo njia tufike. Huyo ni mtu mmoja tu duniani, anaitwa Masihi Isa bin Maryam. Huyu ndio connector wetu wa kutufikisha kule. Tukimkiri na kumtambua tu, matatizo yote duniani Mungu anaondoa. Idha arada shay'an ay yakula lahu kun, yeye akiamua jambo ni kusema kuwa na inakuwa. Lakini hawezi kusema kuwa mpaka tumemkiri kipenzi wake, mpaka tumeappreciate kazi ya Masihi Isa bin Maryam aliyofanyika msalabani, ndipo atatuondolea matatizo yake, kwa sababu yeye ndiyo njia. Yesu Kristo ndio nini? Ndiyo njia. Haya maneno nimeyasoma kutokea wapi? Kwenye Bible. Nataka tuyaone kutokea katika nini? Katika Qur'an. Msomaji wa Qur'ani, naomba unipeleke sura ya 43 aya 61.
Sura ya 43 aya ya 61
Ndiyo
inasema, baada ya
inasema, naam,
wa innahu, na hakika yeye Isa bin Maryam, la ilmu lisaa,
wa innahu, ndiyo, la ilmu lisa, ndiyo.
ndiyo alama kubwa ya ulimwengu kufika mwisho.
Simama. Mungu anasema wa innahu la ilmu lisa, na kwa hakika ujio wake Yesu Kristo ndiyo alama ya dunia kufika mwisho. Nini maana yake? Kwa miaka mingi watu wameimba Yesu Kristo, hawataki kumkiri. Wale ambao wamegoma, kuna watu wamegoma kata kata, hawataki kukubali hii kitu. The time is over for them to survive in this world. Muda wa yoyote ambaye hakiri kwamba Yesu ndiye Kristo umekwisha. Umekwisha. Mungu aliwahudumia wana wa Israeli, akawapelekea manabii. Muda ulipofika ulikwisha, akamleta Nebukadneza akawafukuza. Wakati wa Nuhu muda ulifika, Mungu akakasirika. Lakini Mungu aliandaa siku moja kutatokea dhiki duniani kwa watu wanaomkataa Yesu. Haleluya! Ndiyo maana ya aya hii. Lakini kwa yoyote ambaye amemkiri Isa bin Maryam hana siku za mwisho. Haleluya! Yoyote anayekiri kwamba Yesu ndiyo Kristo hana siku za mwisho. Narudia, Qur'ani inasema wa innahu la ilmu lisa, na kwa hakika yeye Isa bin Maryam ujio wake ndiyo alama ya dunia kufika mwisho. Hii Mungu anaweka limit kwa wale waliokataa kwamba Masihi ndiyo Isa, wale waliokataa kwamba alifanywa laana msalabani, time is over for them. Lakini yoyote anayekiri kwamba Yesu ndiyo Kristo, yoyote anayeshuhudia na akatamka kwa moyo na kwa vitendo kwamba Masihi Isa bin Maryam ndiyo ilmu lisa, hana zama za mwisho, hana zama za mwisho, anakwenda kuishi forever, physical and spiritual. Yaani mimi kwa muda mchache ambao nimemfahamu Yesu Kristo, nimetambua kama nina miaka itaishi midogo, sio chini ya 1000. Haleluya! Kama nitaishi miaka michache hapa duniani, haipungui 1000. Sio kiroho, kimwili. Sasa anza kuhesabu leo, utaondoka unaniacha. Kama umkiri Yesu Kristo, pole sana. Wewe baada ya kumkubali Yesu anza kunihesabia miaka, shauri yako. Haleluya! Lakini ninachotaka nikwambie, ilmu lisa, alama ya nyakati za mwisho ni kwa wale tu wasiokiri kwamba Yesu ndiyo Kristo. Your time to survive in this world is over. Is over. Listen to this voice. The battle for you is coming.
Miaka 2000 mnapinga tu. Miaka 2000 mnapinga tu. Yaani mnapinga tu. Damu imemwagika, mnapinga tu. Mtu amefanywa laana kwa ajili yetu, tunapinga tu. Haiwezekani tukapinga milele na milele. Amina. No, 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 no. Haiwezekani. Enough is enough bwana. Enough is enough. If you don't believe in Christ, you are over. Hakuna kubembelezana tena, the time is over. Ndio maana ya wa innahu la ilmu lisan. Msomaji endelea.
Fala tamtarunna biha.
Fala tamtarunna bihi, najua biha, bihi, biha. Fala tamtarunna biha, najua watu watafanya shaka. Mungu anasema, haya sio maneno ya Ustazi Hamza. Najua mtaona shaka. You are going to die, man. You are over. Mnaondoka mzee. Dhiki kuu duniani ipo na inakuja. You are over. Fala tamtarunna biha, wala msiye shaka juu ya haya maneno. Anayesema ni Mungu. Anasemaje Mungu?
Wattabi'un
Wattabiuni, nifuateni mimi, sio Ustazi Hamza, mimi Mungu nifuateni. Anasema. Anasemaje tena?
hadha sirat.
Huyu Yesu ndiyo njia iliyonyooka. Hadha siratun mustaqim. Ukilitambua hili, ukatambua hivi, uka appreciate kwamba Isa ibn Maryam alitolewa laana kwa ajili yako, alifanywa laana kwa ajili ya familia yako, alifanywa laana kwa ajili ya biashara yako, alifanywa laana kwa ajili ya maradhi yanayokusumbua, alifanywa laana kwa sababu ya vyuma vinavyokaza, alifanywa laana kwa sababu ya Ukawa na CCM, alifanywa laana kwa sababu ya migogoro yote iliyoko duniani. If we appreciate that kwamba yeye ndiyo njia iliyonyoka, there is no end of your life. Hakuna mwisho wa maisha mzee. Kwa uchache tu utaishi miaka 1000 kwa uchache. Physical, hiyo spiritual ndio haipo tena kipimo. Haleluya! Takbir! Hiyo ni Qur'an. Hayo ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Tusikie maneno ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasemaje kumuhusu huyu Yesu? Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, hii inapatikana katika Sahih Bukhari. Najua wako maulama wengi mnafuatilia. Fungua kitabu cha hadithi. Hadithi ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad ambaye alikuwa anayatamka kama mwalimu wa kwanza wa kufundisha Qur'an. Alikuwa anafundisha kwa maneno yake akisema, anasema hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwenye kushuhudia, man shahida, mwenye kushuhudia, kwa maana ya mwenye kukiri an la ilaha illa Allah, ya kwamba hakuna apasaye kuabudiwa isipokuwa Mwenyezi Mungu, wa anna Muhammadur Rasulullah, na ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu ambaye ametumwa kwetu kutupa habari hizi. Ukashuhudia hiyo shahada ya ngapi? Ya pili. Shahada ya tatu ukashuhudia ya kwamba wa anna Isa, wa kwamba Yesu Kristo rasulu ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Yesu Kristo namba moja ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Wa anna Isa wa kalimatuhu, na ya kwamba Yesu Kristo, Isa ibn Maryam ni neno la Mungu. Yesu Kristo ni nani? Ni neno la Mungu. Alkaha ila Maryam, aliloliweka ndani ya tumbo la mwanamke anaitwa Mariamu. Ukikiri hivyo, ni neno la Mungu aliloliweka ndani ya Mariam, ndani ya tumbo la Bikira Mariamu. Ukikiri hivyo, na bado hujamaliza kumkiri Yesu. Yesu anakiriwa na maneno machache, bado yanaendelea. Na ukakiri kwamba waruhu minhu, na ni roho wa Mungu. Na ukakiri kwamba ni roho wa Mungu. Yesu Kristo ni neno la Mungu, wa ruhullah ni roho wa Mungu. Lakini pia kwa kuwa ni mwanadamu ni mtume wa Mungu. Haleluya! Tusomee Yohana 17:3. Tusomee Yohana 17:3 tafadhali. Yohana 17:3 tafadhali. Haleluya! Yaani hiyo bado ni introduction, kama ndio umechoka bado ndio na introduce tu, lakini nataka niende mbio mbio kidogo. Somo lenyewe hili refu kweli kweli, lakini nitalikata.
Nitasoma Yohana 17:3.
Ndio.
7:17.
3.
Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo.
Ndio. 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 Uliyemtuma. Yesu Kristo alitumwa, ndio maana roho ilivalishwa mwili. Huu mwili ndio mwanadamu. Kwa hiyo huyu ni Rasulullah, ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Lakini utume wake sio mtume tu, na ni neno la nani? La Mungu. Ukikiri hivyo vitu vitatu, hutokufa milele. Wa milele, physical and spiritual. Haleluya! Kwa nini ukikiri haya? Kwa nini ukikiri haya utaishi milele na hakuna jambo lolote baya litakukuta? Mwenyezi Mungu anasema katika surati Al-Imran. Hebu sikiliza vizuri.
Mwenyezi Mungu anasema katika surati Ali-Imran sura ya 3 aya ya 55, anasema Mwenyezi Mungu ya kwamba wajailu alladhina tabauka fauka alladhina kafaru. Haleluya! Mungu anasema kwa wewe kumkiri Yesu kwamba ni mtume wa Mungu, ni neno la Mungu na ni roho wa Mungu. Kwa wewe kukiri hivyo, uwe Muislamu, uwe Mkristo, uwe mpagani, uwe mzungu, uwe Mwafrika, uwe Masai, uwe Mwarabu, uwe Muhindi, uwe Mchina, vyovyote it doesn't matter. Kwa wewe kukiri huyu mwanadamu, Mungu anasema wajailu alladhina tabauka fauka alladhina kafaru. Yeye Mwenyezi Mungu atafanya yoyote aliyemfuata Yesu Kristo juu ya wale waliompinga. Yoyote anayemfuata Yesu Kristo atakuwa juu ya yoyote anayempinga Yesu Kristo. Wajailu alladhina tabauka, na mimi Mungu nitawafanya wale wote waliokufuata, wale wote.
Fauqa alladhina.
Mimi ndimi njia Bwana, si ndio anasema? Mimi ndiyo njia ya kweli na nini? Yoyote atakayefuata kwamba yeye ndiyo njia, Mungu anasema atamfanya kuwa juu ya yoyote anayepinga ukweli huu. The time is over kwa wale wanaompinga. Sasa tunatakiwa kwenda juu tunaokubali. Haleluya! Yoyote kuanzia kwenye maradhi unaenda kuyashusha chini, kuyakanyaga. Kuanzia sasa maradhi unayakanyaga kwa sababu umemfuata Yesu Kristo. Kuanzia sasa uchumi unaukanyaga kwa sababu umemfuata Yesu Kristo. Kuanzia sasa amani inarudi na vita na chuki vyote tunakanyaga kwa sababu tumemkiri kwamba Yesu Kristo ni neno la Mungu na ni roho wa nani? Haleluya! Lakini Mwenyezi Mungu hakuishia hapo. Kwa nini huyu mtu ni nani? Tusomee msomaji sura ya 3 aya 39. Sikiliza habari za Yesu Kristo.
Sura ya tatu,
Najaribu kurefresh alafu niingie moja kwa moja kwenye damu ya Yesu. Huku kwingine nitapita kwa intro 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 alafu niende moja kwa moja kwa sababu ya muda.
sura ya 3 aya
Ya 39.
39 inasema, fanadatuhu almalaika
Ndiyo. Hebu sikiliza, Mungu aliongea alimtuma malaika kwenda kwa nani?
Zakaria
Kwa Zakaria. Ehe.
wa huwa qaimun yusalli fil mihrab.
Akiwa amesimama mihrabuni, akiwa amesimama madhabahuni, akiwa mahala patakatifu, akiwa anasali. Malaika wa Mungu alimtokea nani? Zakaria. Akamwambiaje? Akamwambiaje?
Malaika wa Mungu akasema, anna Allaha yubashiruka biyahya
Ndiyo. Hakika Mwenyezi Mungu anakubashiria mtoto atakayekuwa anaitwa Yahaya, kwa sababu Zakaria naye alikuwa na shida ya mtoto. Haleluya. Akaambiwa na Mwenyezi Mungu kwamba Mungu anaambiwa na malaika kwamba Mungu anakubashiria kupata mtoto anaitwa Yahaya. Yahaya kwenye Biblia ni Yohana Mbatizaji. Haleluya. Ehe.
musaddiqan bikalimatin min Allahi.
Kazi ya Yohana ni kuthibitisha Neno linalotoka kwa Mungu. Haleluya! Kazi ya Yohana Mbatizaji ni kulia nyikani. Hivi ninavyoongea ndo nalia nyikani.
Amen.
Mkombozi is now in the field. Mkombozi yupo sasa. Mimi ndio nakwambia, mimi ndio Yohana Mbatizaji. Mimi ndio mwenye spirit ya Elia. Nakwambia, this is your time to receive the kingdom. This is your time now. Wake up, umelala wewe. Magonjwa yamekulaza, umaskini umekulaza, chuki zimekulaza. This is the spirit from Elijah talking. The voice of Yohana Mbatizaji speaking to confirm the word from God. Kukuthibitishia wewe neno kutoka kwa Mungu. Tuendelee.
Wa sayyidan
Wasayida, Yesu ni Bwana. Hiyo ni Qurani. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Wasayida, Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Hebu tuimbe kidogo. Yesu ni Bwana. Uzima wa milele. Yesu ni Bwana wa uzima wa milele. Yesu ni Bwana wa uzima wa milele. Yesu ni Bwana wa uzima wa milele. Haleluya! Hiyo ni Qur'ani inasema wasayida, huyu ni Bwana. Tuendelee tena. Wasayida wahasura, yeye ni mtawa, yani ni mtu aliyefanywa wakfu.
wa hasuran
Kwa maana jinsi nitamtoa. Mungu aliupenda akamtoa, maana yake ile maana ya kumtoa alimfanya wakfu. Wahasura, Yesu alishafanywa wakfu, yani ameshafanywa kafara. Chezeni huu mwili, mtembee, mtembee mpate amani. Mimi nimeshamweka msalabani, keshafanywa laana. What next? Unasubiri nini? Ameshafanywa hasura, ameshatolewa bure because of you. Yesu ametolewa kwa ajili yako shekhe, ameshafanywa wakfu, kafanya ni chombo cha Mungu. Maana ya wakfu, amefanya ni chombo cha nani? Ni chombo cha kufanyia nini? Cha kukupa uzima wewe, cha kukukomboa wewe. Ndiyo, tuendelee.
wa nabiyyan min as-salihin.
Wanabia minaswalihina, na miongoni mwa mtume ambaye ni mwema sana kuliko unavyofikiria. Hayo ni maneno ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo ndugu zanguni, nachoomba kumalizia hapa kwa dakika hii moja ni kwamba Yesu alishatolewa kafara. Hayo ni maneno ya Qur'an, na wale wote watakaomfuata watakuwa juu ya kila kitu. Mamlaka yote nimepewa mimi. Mungu anasema, Biblia inasemaje? Mathayo 28 inasemaje? Mamlaka yote ya juu mbinguni na ya duniani nimepewa mimi. Ndio maana Mungu akasema yoyote mwenye kumfuata fauka alladhina kafaru, atakuwa juu ya wale ambao wanaompinga. Kwa hivyo wewe kuanzia saizi, kuanzia uchumi lazima uwe juu kuliko yoyote anayempinga Yesu Kristo. Kuanzia afya lazima uwe juu juu ya wale wanaompinga Yesu Kristo. Kuanzia nchi yetu ya Tanzania itakuwa juu kuliko nchi zote duniani. Kiuchumi Tanzania inakwenda kupaa, kiamani Tanzania inaenda kupaa, kwa kila namna, kielimu, spiritual and physical, Tanzania inakwenda kuwa juu, kwa sababu man of Christ is living Tanzania.
Amen. Amen.
Man of Christ is living in Tanzania. Kwa sababu Yesu alikula chakula ya Afrika mzee. Asante sana. Haleluya. Alikaa Misri, alipiga kitu. Alikula wale dagaa wa Naili pale. Na wale dagaa wa Naili wametokea ziwa Victoria hapa. Sasa na mimi mwenyewe natokea ziwa Victoria Bukoba. Haleluya! Mchezo is my brother. Is my brother Jesus. Haleluya! Kwa hivyo ndugu yangu, ondoa shaka sasa. Ondoa nini? Ondoa shaka wewe, acha wasiwasi. Wewe Muislamu, acha wasiwasi bwana.
Mkristo, acha wasiwasi bwana. We are brothers, kwa nini tunagombana bwana? Wakati mtume amesema tumfuate Yesu. Haleluya! Asante mke wangu amenibariki. Makofi kwa mke wangu, anasema sikukosea kuolewa na hili dume. Haleluya! Hizi nguvu za Yesu kufanya haya ambayo tunayoyafanya, alizotumilikisha alizipata wapi? Haya mamlaka ambayo ametuachia sisi aliyapata wapi? Yalikuja kujaje haya mamlaka? Naomba tusome sura ya pili aya ya 87. Nasoma mwenyewe kwa haraka haraka, ambapo Mwenyezi Mungu anasema wa ataina Isa ibn Maryam, na tulimpa Yesu mwana wa Maryam albayinati, tulimpa hoja. Yesu alipewa hoja. Kama mnataka kufufua atafufua, kama mnataka kuponya ataponya, kama mnataka maneno atakupeni maneno. Chochote unachotaka kwa Kristo ndio sawasawa na Grace Club. Kama unataka maneno tunayo, kama unataka uthibitisho tunao, kama unataka neema iko Grace Club. Na mambo ya mjini kuanzia saa 8 hapa. Hapa ni neema. Lakini Mungu akampa nini tena? Wa ayyadnahu biruhil qudsi, na akampa power kwa Roho Mtakatifu. Mungu akamwongezea nguvu ya kufanya chochote kupitia Roho Mtakatifu. Na wewe ukiweza kufanya hiyo nguvu, maana yake Roho Mtakatifu is in you. Jamani, haya maneno nayatoa kwenye Qur'an. Kwa nini tunagombana nyinyi? Nyinyi wa Kristo, kwa nini mnasema sisi tuna mapepo? Haya mapepo mmekuwaje nyinyi? Hebu ngoja mshindwe, shindwe nyinyi. Toka kabisa pepo linalotutukana sisi yetu mapepo. Toka we pepo mwenyewe. Toka bwana, ndio navunja hapo eh. Vunja, toka, toka mwenyewe pepo. Pepo la chuki toka. Na nyie sio makafiri. Haleluya! Anayesema Mkristo ni kafiri aje Grace Club, tutampa ushahidi kwamba Mkristo sio kafiri. Na huo ukafiri unamuelekea yeye. Kwa sababu unapotamka fulani kafiri, kama sio kafiri, laana zinakurudia hapa hapa duniani. Sasa acheni kutamka tamka ovyo, njaa zitawaua. Ndugu zangu, nataka nizungumze jambo moja kwa muktasari sana, ambalo linasababisha Yesu Kristo atolewe kwa ajili yetu. Mwanadamu yoyote, mwanadamu yoyote, hebu sema mwanadamu yoyote. Mwambie jirani yako, mwambie mwanadamu yoyote. Muulize swali, hivyo umempokea Kristo kweli kweli? Muulize, hebu mshike mkono, mwambie hivi una chuki na Muislamu wewe? Una chuki na Mkristo wewe? Hivi hujui kwamba Mkristo ni Muislamu na Muislamu ni Mkristo? Hivi muulize kwamba hivi hujui kwamba Muislamu ni Mkristo na Mkristo ni Muislamu? Hebu muulize tena, hujui kwamba Muislamu ni Mkristo na Mkristo ni Muislamu? Hebu muulize. Muulize tena. Hajasikia. Muislamu ni Mkristo na Mkristo ni Muislamu. Haleluya! Tutaipata hapa hapa leo. Wewe ukiitwa Mkristo mwambie hey, wewe ukiitwa Muislamu ndio mimi huyo huyo. Tutajua leo leo hapa. Hapa hapa mzee, habari ya mjini ni Grace Club. Nilitaka kusema jambo moja kwamba mwanadamu yoyote, binadamu yoyote, hebu nisikilize vizuri, katika mwili wake unavyomtizama kuna vitu vitatu alivyonavyo mwilini. Anao mwili, anao nini? Huu hapa kwa udongo umeumbwa. Bwana alitoa na Bwana alifanyaje? Tunachozika pale chini huwa nini? Mwili. Lakini mwanadamu ana kitu kinaitwa roho. Wamwabudio, saa inakuja, saa inakuja ambayo imeshakuwa sasa hivi, ya kwamba Wanaomwabudu Mungu wanamwabudu katika nini? Aliyoko mwilini atasema mbona wanavaa kanzu? Aliyoko mwilini wamebatizwa kwa maji. Aliyoko mwilini wameshuhudia, wameongoza sala ya toba. Aliyoko mwilini. Kwa hiyo nyote msikitini mnaenda kuwasilimisha. Hao wote wako wapi? Sisi hatuko mwilini mzee, we are sorry. Lakini ndani ya huu mjumba kuna kitu kingine kinaitwa nafsi. Kuna kitu kingine kinaitwa nini? Nafsi. Huu mwili huu na hii roho na hivi ni vitu vitatu viko ndani yako hapo ulipokaa, na vyote vina function. Sasa Adam, hebu sema baba Adam, babu yetu anaitwa nani? Adam. Anaitwa Adam hivyo hivyo. Kiingereza ni Adam, Kizungu ni Adam, Kiswahili ni Adam, Kihaya ni Adam, Kikwenu ni nini? Ni Adam hivyo hivyo. Kwa nini Kiarabu ni Adam? Kwa sababu ya neno damu. Yaani unaweza ukamuita Abladi. Haleluya. Unaweza ukamuita nani? Hebu sema kwa nguvu, tumuite nani? Hamjanielewa vizuri. Yule babu yetu tunaweza tukamua tusimuite Adam. Tuamue tu tuwe Waingereza. Tuamue tuwe tumuite A. Sijasikia. Tumuite nani? A. Abladi. Lakini tunaitwa hivyo sisi kwa sababu ya neno damu. Kwa nini ni sababu ya neno damu? Haleluya. Kwa nini tunaitwa Adamu? Mungu alikujua wewe kabla hujawepo katika tumbo la mama yako. Binadamu yoyote unayemuona duniani alikuwepo kabla hajazaliwa na mama yake. Mungu anasema katika akimwambia Yeremia, nalikufahamu kabla hujaingia katika tumbo la mama yako. Ndio maana ya neno hapo mwanzo kulikuwepo na neno. Kwa hivyo wanadamu wote duniani ni roho. Binadamu ni roho. Yule anayekufa tunamuita marehemu, yaani amehurumiwa, kafa. Maana marehemu mwenye kuhurumiwa. Maana watu wengine mnazungumzaga zungumza vitu hamuelewi. Marehemu fulani, yule anaitwa mwenye kuhurumiwa. Ndio maana mtu yoyote anayefanya vitu vikubwa visivyosahaulika, kwa mfano Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, haitwi marehemu, anaitwa nani? Hayati. Maana ya hayati, aliye hai. Yaani mimi ni kwanza sintokufa, ila ndugu yako akifa ukamuita marehemu, unamweka motoni. Utakiwa muite hayati. Mtu yoyote anayekufa leo, ndugu yako yoyote, usimuite marehemu, kwa sababu unamhurumia. Unamhurumia nini? Anaenda kuangamiza kwenye shimo la moto. Watu wengi hawajui hivi vitu. Umuita marehemu babu yangu, unamdumbukiza motoni. Binadamu hafi kwa sababu yeye ni roho. Kama ameishi kiroho hapa duniani, yuko hai. Nguvu aliyokuwa anaifanya yule Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Ndio maana aliamua kusacrifice mwili wake ili tusizungumze ukabila duniani. Alafu mtu kama huyu alifanya jambo jema la Mungu, umuite marehemu? Hata wazungu walituzidi hizo akili. Wakasema huyu ataitwa nani? Hayati. Na kuna hoteli pale inaitwa nini? Hayati. Sasa unaona hayati wanayoingia mle ndani ni akina nani? Ni mimi na wewe. Wewe si unajiita marehemu? Utaendaje kuishi kwenye 5 star unajiita marehemu? Lazima mfahamu vitu. Ukiona mahala ni hayati, ndio mahala pako pa wewe kwenda kuenjoy. Haleluya! Sasa binadamu huyu alikuwepo kabla Mungu hajaumba mbingu na nchi. Tuko pamoja? Roho. Sasa Mungu akamfanyia nini? Mwili. Alafu akapuliza roho ya uzima. Haleluya! Mungu huwa anapuliza roho ya nini? Ya uzima. Akina mama wapo, mpo? Hebu akina mama nyosheni mkono. Hebu niambieni, kabla ya siku 120 unapopata ujauzito, kuna kitu huwa unasikia tumboni? Kwa sababu inapofika siku 120 mimba ikishatungwa, ndipo Mungu anapuliza ile pumzi ya mwanadamu, anaanza kuingia ndani. Ndio unaona unasikia sasa hivi hapa. Mzee leo sio anaamua kuweka na sikio kabisa. Anacheka. Alafu ukishazaliwa unaanza Unaanza kumdhalilisha mkeo. Unajua matatizo yaliyopo. Nyewe wanaume nyie, acheni mambo bwana. Acheni kuwadhalilisha wakina mama bwana. Wafanya kazi ngumu. Wakina mama oye! Mama zetu wote mmebarikiwa sana. Tunawapenda sana. I love you my mommy, Bahati na wengine. Sasa hii roho inaingia ndani ya mwili. Sasa Adam yeye alipewa kazi, alipewa utaratibu na Mungu baada ya roho kupulizwa katika ule mwili kwamba usile hili tunda, usile nini? Tunda. Sasa kilichokula hili, haleluya! Naomba mnisikilize, ni pointi muhimu sana. Adam alikula tunda. Kinachokula tunda ni mwili, sio nini? Roho. Lile tunda linakula, alilokula asili yake ni nyama, ni damu. Si mnanielewa vizuri? Wanadamu wote tukitoka hapa tutaenda kula vyakula vyote vinavyotoka katika udongo. Uongo kweli? Na wauliza, hivi tukiweka chuma tu hata hapa tunaweza tukapanda kitu kikaota? Kwa nini tunakula vyakula vyote vinavyotokea katika udongo? Nani mwanadamu anaishi kwa kula hewa tu? Yupo. Yupo mtu anaweza akaishi kwa kula hewa tu, yani kae hapa tu afanye miaka 50 ipite, inawezekana? Lazima ufanyeje? Uguse ardhi, sawa? Kwa nini unagusa ardhi? Kwa sababu asili ya mwili wako ni nini? Kwa udongo mmefanyaje? Mmeumbwa. Kwa hivyo hivi vyakula ndio sema vyakula vya kuongeza nini? Damu mwilini, mboga mboga za majani, si nini nini. Tuko pamoja? Sasa maagizo yote yanayotoka kwa Mungu yanakuja hapa, huwa hayaji hapa. Ndio maana wanasema chakula cha roho. Viongozi wote wanaosoma maneno ya Mungu wanaitwa ni viongozi wa kinini? Kwa nini hawaitwi viongozi wa kimwili? Kwa sababu haya maneno ninayozungumza ni roho. Qur'ani ni roho, wakadhalika uhaina ilaika ruha. Na kwa hivyo hivyo wewe Nabii Muhammad tulikufunulia roho. Biblia ni roho, maneno yote matakatifu ni nini? Ni roho. Kwa kuwa na ndani yako una roho, kwa hivyo chakula cha roho ni nini? Roho mwenzie. Kama wewe chakula chako ni udongo, basi inabidi ule nini? Kwa kuwa wewe asili yako ni udongo, inabidi ule nini? Udongo. Tuko pamoja jamani? Sasa alipofanya haya makosa ya kuchukua lile tunda akalila, aliuchafua huu mwili. Haleluya! Alipouchafua huu mwili, ukakava hii roho, ikakosa connection na nani? Na Mungu. Haleluya! Ilipokosa connection na Mungu, akajiona yuko uchi. Akajiona yuko uchi kwa sababu anayekuvisha wewe ni Mungu. Anayekuvisha wewe ni Mungu. Atakayekuvisha uchumi wako ni Mungu. Atakayekuvisha maradhi ni Mungu. Atakayekuvisha amani ni Mungu. Atakayekuvisha furaha yoyote ni nani? Ni Mungu. Kwa hivyo kilichotokea ni nini sasa? Huu mwili ulichafuka kwa sababu uliingiza kitu ambacho mamlaka ya Mungu haikitaki kukiingiza. Akapata laana. Alipofukuzwa akaja duniani, akatakiwa atoe nini? Haleluya! Akatakiwa atoe nini? Atoe fidia ili kuweza kuusafisha huu mwili. Haleluya! Ili kuweza kuusafisha huu mwili akatakiwa atoe nini? Fidia. Na hii fidia haiwezi kuwa roho, kwa sababu anachosafisha ni nini? Ni mwili umechafuka. Na namna pekee ya kusafisha mwili, kuna ugonjwa fulani unaitwa ukimwi. Haleluya! Ambao huo ugonjwa unaingia kwenye damu. Na wakatokea watu wakasema namna pekee ya kupona ukimwi, tukudrain damu yote alafu tuwekee damu nyingine. Wameshindwa kwa sababu hawawezi kumaliza mpaka katone ka mwisho. Ndio maana hiyo approach ilishindikana, kwa sababu ukikamaliza mpaka kale katone ka mwisho, huyu jamaa anafanyaje? Sasa wazungu waliona tutaua hii njia haiwezekani, ila tunakuongezea kaka neutralize kidogo mpaka kaje kukua tena, una survive kidogo. Haleluya! Sasa kilichotokea, ili uweze kurudisha baada ya kufika hapa duniani, ili aweze kurudi kwenye mahusiano na Mungu, ikabidi aimwage hii damu yote, aweze kuvalishwa damu nyingine na nani? Na Mungu, aweze kupata tena uhusiano na Mungu. Haleluya! Nataka kuambia chimbuko la Pasaka.
Hilo ndilo chimbuko la nini? Kwa hivyo alivyomaliza alichinja mnyama, alichinja nini? Mnyama Adam, ili aweze kusamehewa dhambi zake. Maneno haya yanapatikana katika Biblia Mwanzo 3:21. Nani anaweza akasoma Mwanzo 3:21? Haraka haraka jamani. Mwanzo 3:21.
Mwanzo 3:21 imeandikwa, Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika.
Ndiyo. Akawavika. Kwa hivyo Mungu baada ya wao kumaliza kuchinja yule mnyama, damu ikamwagika, kilichofuata ni ngozi, ile product ya ngozi, kwa sababu walishakuwa uchi baada ya kumkosea Mungu. Wao waliendelea kuwa uchi mpaka wakisubiri Mungu awavike. Kwa hiyo Mungu akachukua ile ngozi akaweza kuwafanyaje? Akawavika. Ilikuwa ni baada ya kumwaga damu ndipo ikaweza kukompensate ile gharama ya dhambi ambayo walifanya kwa sababu ya kula lile tunda. Kwa hiyo kuanzia wakati huo, kama unataka kupata mahusiano upya na Mungu baada ya kumkorofisha Mungu, njia pekee ni kumwaga nini? Toka wakati huo. Haleluya! Yesu hakutolewa hivi hivi bila sababu. Hiyo ndiyo sababu. Ilipokuja kwa mwanae Kaini na nani? Na Abel, wakakorofishana. Nazungumza kwa haraka haraka. Ugomvi na sababu ya Kaini kutoa sadaka ya wanyama na Abel kutoa sadaka ya mazao na Abel kutoa sadaka ya nini? Ya wanyama. Walikuwa wamegombana. Sababu kubwa walikuwa wamefanyaje? Wamegombana. Sura ya 5 aya 27 Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'an. Waligombania mwanamke, waligombania nini? Ugomvi mkubwa duniani unaanzaga kwenye starehe ya mwanamke tu. Hakuna Mungu ameumba duniani kama mwanamke bwana. Acha masiala, kama unataka kuishi vizuri bwana, usimchezee mkeo. Manake furaha ya mwanadamu Mungu ameiweka kwa mwanamke. Ndio maana Mungu wajaala bainakum mawadda wa rahma. Mungu amejalia baina yenu pendo kubwa bwana. Hakuna mahala mtu anaenjoy kama anapokuwa kwenye ndoa. Uongo jamani? Ndio maana inaitwa honeymoon, asali. Lakini ninachotaka kuambia ni kwamba ile damu ndiyo hasa inayokwenda kusafisha. Kwa hiyo waligombania nani? Mwanamke. Walikosa furaha. Sababu ya kugombania mwanamke, huyu mmoja wa mwenzia alikuwa mzuri, mwingine mbaya. Huyu akaambiwa wewe, huyu sijui mbaya kwa macho yake, kwa sababu uzuri na ubaya wa mwanamke anaujua nani? Mume wake. Kwa hiyo huyu akaona huyu mbaya, huyu mzuri, wakagombana. Baba yao akawashauri, mimi kama nilivyogombana na Mungu nilichinja, basi na nyie kama mnagombana basi mfanyeje? Nendeni mtoe sadaka, ila kuwaelekeza watoe sadaka gani. Kwa hiyo Kaini kwa sababu ya shughuli zake za mazao akatoa nini? Mazao. Na Abel kwa sababu ya kazi zake za wanyama akatoa nini? Wanyama. Kwa sababu mnyama aliyotolewa ni damu, sadaka ya Abel ikawa imefanyaje? Imekubaliwa. Kuanzia pale akawa mtu wa Mungu. Lakini huyu akakosa mapenzi ya nani? Ya Mungu, kwa sababu upendo hauwezi kurudi bila kumwaga nini? Damu. Ndiyo maana kwa sababu ya kukataliwa ile sadaka yake akafanya uamuzi wa kumuua nani? Ndugu yake. Kwa hiyo sasa baada ya hapo tukaona kabisa kwamba huyu Abel kapendwa kwa sababu moja, mahusiano yake na Mungu ameyapata kwa kuamua kufanyaje? Kumwaga nini? Damu. Tunakuja kwa Ibrahim, pia naye alitestiwa kama ili awe baba wa mataifa lazima amtoe mtoto wake wa pekee anayempenda. Akaamua kumtoa mtoto wake baada ya kuoteshwa. Wakati anaenda kumchinja ili aweze kupata, ili dunia iweze kupata upendo duniani, baada ya Mungu kuwa ameigharikisha watu wengi wakati wa Nuhu, akaamua kumtoa. Wakati anaenda kumchinja mwanaye, Mungu akamwita ya Ibrahim, ewe Ibrahim, kad sadakta ruya, kwa hakika umetimiza ile ndoto. Mungu akamletea kikomboleo ambacho kilikuwa ni nini? Kondoo. Kwa hiyo yule mwanakondoo akafanyaje? Akachinjwa. Kuanzia hapo, kwa sababu nia ilikuwa ni kuchinja mtu, Mungu akarudisha mahusiano baina ya mtu na baba yake. Kwa hivyo wakarudi katika mapenzi yao na kujenga familia. Mungu akamchagua Ibrahim kuwa baba wa nini? Wa mataifa. Alichaguliwa kuwa baba wa mataifa kwa sababu alikuwa ameshakuwa tayari kumwaga damu ya nani? Ya mtu. Sawa? Kile cheo cha kuita baba wa imani hakukipata sokoni, alikipata baada ya kujaribiwa kumwaga damu ya mtu. Kwa sababu tena mwanae, tena sio mwanae tu, mwanae wa nini? Wa pekee. Kwa hiyo baada ya hapo, kwa sababu ya kuwa willing kumwaga damu ya mtu, akaitwa baba wa nini?
Wa imani na ni baba wa nini? Wa mataifa. Tuko pamoja. Kuanzia hapo mpaka leo tunasema sisi ni wana wa nani? Wa Ibrahim, kwa sababu yule ndio alifanya Pasaka. Kwa hivyo hiyo Pasaka ya Ibrahim ndio Waislamu tulioishia hapo kwenye Pasaka ya mwanakondoo. Hatujawahi kufika kwenye Pasaka ya binadamu. Haleluya! Haleluya! Sasa kuanzia leo Waislamu wote watafika katika Pasaka ya mwanadamu. Tumeishia kwa muda mrefu kwenye Pasaka ya mwanakondoo. Ndio maana huwa tunachinja kila Idi al-Adhiya, kwa sababu tunakumbuka Ibrahim kumchinja nani? Mwanae. Damu iliyokosa lililofanywa ni la mwili, lazima compensate iwe ni damu ya nani? Ya mwanadamu. Ndio maana baada ya Ibrahimu uadui na chuki uliendelea duniani na manabii wengi sana waliuawa. Watu waliokuwa wanaleta ujumbe wa Mungu walikuwa wanafanyaje? Wanauawa. Kwa hivyo akaja akafanyiwa vituko sana Yeremia, akafanyiwa vituko Daniel, akafanyiwa vituko Zakaria, akafanyiwa vituko mpaka nani? Yohana Mbatizaji. Wote hawa na wengine walikuwa ni watumishi wa Mungu. Kwa sababu gani? Tena watu walikuwa wako tena tayari kusikiliza neno la Mungu. Watu wakawa hawako tena tayari duniani kutengeneza mahusiano na nani? Na Mungu. Wayahudi wakabaki wanatengeneza mahusiano na sheria za Mungu, kama watu wa leo duniani wanajitahidi kutengeneza mahusiano na sheria za Mungu, hawajitahidi kutengeneza mahusiano na nani? Na Mungu. Kwa sababu gani? Hawaithamini damu. Haleluya! Hawaithamini nini? Damu. Huwezi kutengeneza mahusiano na sheria kama damu haijamwagika. Sasa damu ya wakati huu sio ya mwana kondoo, damu ya wakati huu ni damu ya mtu. Haleluya! Na huyu mtu anaitwa nani? Yesu Kristo, Masihi Isa. Haleluya! Kwa hiyo mpaka kwa Yohana Mbatizaji dunia ilikuwa haijakombolewa. Haleluya! Mpaka kwa Yohana Mbatizaji dunia ilikuwa haijafanyaje? Haijakombolewa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu sasa ikabidi apige pigo la mwisho. Haleluya! Ikabidi apige pigo la nini? La mwisho. Hebu tusomee Qur'ani 3:45. Haleluya! Haraka haraka ndio namalizia sasa. Nataka niwaache kwenye utamu. Haleluya! Haleluya! 3:45 tusomee. Sikiliza, Mungu sasa anataka kufanya pigo.
Qur'ani 3:45
Ndio.
inasema, Qur'ani 3:45 inasema, idh qalat almalaika ya Maryam, na pale malaika waliposema, ewe Maryam, inna Allaha yubashiruka bikalimatin minhu ismuhu almasihu Isa ibn Maryam, hakika Mwenyezi Mungu anakubashiria mwana kwa neno litakalo kwake na jina lake ni Masihi Isa mwana wa Maryam.
Ndio inaendelea. Inna Allaha, hebu soma tena nisikie.
Inna Allaha yubashiruka bikalimatin minhu.
Mwenyezi Mungu akamtuma malaika akamwambia, malaika anamwambia Mariamu, hakika Mwenyezi Mungu anakupa habari ya kupokea neno linalotoka kwake. Hilo neno ndio linaitwa Masihi Isa bin Maryam. Haleluya! Kwa hivyo wakati huo sasa Mungu sasa anaanza kazi mpya duniani, anaingia kwenye kazi mpya duniani kwa kuamua kuleta neno lake mwenyewe na kuleta roho wake mwenyewe aje kufanya kazi, sio tena sheria, sio tena mwanakondoo. Ehe.
Wajihan fi dunya wal akhirah, mwenye heshima katika dunia na akhera. Wa minal muqarrabin, na ni miongoni mwa waliokaribishwa.
Kwa hivyo Mungu akaamua kumtuma malaika wake, akampa taarifa Mariamu kwamba utapata mimba na utazaa mtoto anaitwa nani? Haleluya! Au mmechoka jamani? Nataka nimalizie sasa hizi ili tu save time. Akamwambia kwamba sasa utapata Mimba ana mtoto utamwita Yesu Kristo kama kwenye Biblia, lakini katika Qur'ani kwamba utamwita nani? Masihi Isa bin Maryam. Lakini Qur'ani inasema walinajalahu ayatan linnas, tutamfanya huyu mtu ni muujiza wa dunia nzima, wa watu wote duniani. Haleluya! Leo Waislamu wanaamini kwamba Yesu alitumwa kwa ajili ya wana wa Israeli. Sisi watu wa huku sio watu. Qur'ani inasema kwamba Yesu ni muujiza kwa ajili walinajalahu ayatan linnas. Yesu ni muujiza, ni nuru ya ulimwengu mzima. Nyinyi mnasema Yesu ni kwa ajili ya wana wa Israeli. Mnapata wapi hayo maneno? Qur'ani haijawahi kujichanganya hata siku moja. Kwa hivyo wale wanaosema Yesu alikuwa ni wana wa Israeli hawajajifunza vizuri Qur'an. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu amesema walinajalahu ayatan linnas. Kwa hivyo baada ya hapo akaanza dawa, akaanza kufanya kazi ya kuhubiri. Alipotimiza umri wa miaka 30 akaanza kufanya kazi ya kuhubiri. Kwa hivyo Yesu akaendelea kuhubiri, lakini yeye alipewa kitu kinachoitwa Injili. Soma 5:46.
5:46 inasema wakafaina ala atharihim biisa ibn Maryam, na tukawafuatishia hao Isa bin Maryam, musaddiqan lima baina yadayhi min,
Ndio. Hebu sikia, anasema Mungu sasa akaamua kuwafuatishia hao akina nani? Wayahudi, baada ya kumkataa, wamekataa, wamekataa, wamekataa. Mungu akaamua kuwafuatishia na mtu mmoja. Akasemaje tena?
anasema musaddiqan lima baina yadayhi min at-taurati,
Ambaye huyu hatokuja, sikuja kuitangua Taurati, hakuja kutangua Taurati Yesu, asikuja kuithibitisha Taurati, ila kuwatoa kwenye Taurati ya kwao ya mwilini na kuwapeleka katika Taurati ya nini? Ya rohoni, kuwafundisha sheria ya kifalme ambayo inasema mpende jirani yako kama unavyo nini. Hiyo ndio Taurati. Endelea.
anasema wa atainahu al-injil fihi hudan wa nur wa musaddiqan lima baina yadayhi min at-taurati wa hudan wa mau'izatan lilmuttaqin.
Ndio. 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 Naam.
Anasema kwamba na tukampa Injili iliyomo ndani yake uongofu na nuru.
Ndio. Hapo hapo. Mungu anasema huyu Yesu tukampa Injili. Haleluya! Tukampa nini? Injili. Ndani yake huda pana uongofu. Ukifuata Injili umeongoka, umeokoka. Na sio kuokoka tu, ndani yake kuna nuru, kwa sababu ndani ya Injili iko nuru ya ulimwengu. Haleluya! Mungu alimpa kitu ambacho kina uongofu, na ukikifata umeokoka, umeongoka. Ndio maana unamfuata Yesu Kristo anaitwa warokole, wameokoka. Sema siku hizi nao wakuchomekea, sio wale original, kwa sababu ndani yake kuna uongofu, na ndani ya hiyo Injili nuru, kuna na nini? Na nuru, kwa sababu Kristo ndio nuru ya nini? Hiyo nuru ndio iliyoko ndani ya nini? Ya Injili. Kwa hivyo Yesu alipewa habari njema kwa Kiswahili. Injili maana yake nini? Habari njema, ili aweze kuihubiri duniani kote. Kwa hivyo ndugu yangu, baada ya hapo twende kwenye sura ya 3 aya ya 54. Namalizia sasa darasa langu.
Sura ya 3 aya ya 54.
Sura ya 3 aya ya 54.
Mungu muumba mbingu na nchi
Ndiyo.
anasema wamakaru wa makara Allah wallahu khairul makirin.
Anasema ndiyo. Samahani, hebu anzia surati Saf aya 14.
Surati Saf aya 14.
Ya, ili tuone nini? Je, hawa watu walimkubali hii habari ya Injili, waliikubali au waliikataa? Haleluya.
Amen.
Haleluya. Tuna lengo la kujua, je, Yesu baada ya kupewa Injili, habari njema ambayo ndani yake umo uongofu na nuru, walikubali, walikataa?
Surati Saf aya 14.
Ndiyo. Ndiyo.
Mungu muumba mbingu na nchi anasema ya ayyuhalladhina amanu
Ndiyo. Enyi mlioamini, ndiyo,
kunu ansara Allahi.
kuweni wa Kristo. Manake ndani ya Qur'ani manaswara ni nani? Wa Kristo. Waislamu wote hapa mnaitwa enyi mlioamini, kuweni wa Kristo.
Kama qala Isa ibn Maryam.
Kama alivyosema, au tuirudie hiyo. Haleluya! Hebu kama mnaipenda simama alafu ukae. Kaa, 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 tuisikilize kwa makini. Nini nilisema hapa kwamba Muislamu ni Mkristo na Mkristo ni nani?
Muislamu.
Naanza kusema kwamba Muislamu Mkristo kutokea katika Qur'an. Ndani ya Qur'an mtu yoyote anayeitwa Mkristo anaitwa Naswara. Anaitwa nani? Walatajidana akrabahum mawadda alladhina qalu inna naswara. Manaswara ndani ya Qur'an wanaitwa Wakristo. Maana yake nini? Maana ya naswara, wasaidizi wa Mwenyezi Mungu. Yaani kazi ya huyu naswara ni kuhakikisha Mungu anaabudiwa duniani, ni kuhakikisha kwamba neno la Mungu linafahamika duniani. Huyu ndio anayeeleza habari njema duniani, ndio kazi ya naswara, msaidizi wa Mungu. Kwa hivyo huyu ndio anakuwa sasa, Mungu mwenyewe alimtuma Kristo. Kwa hiyo maana ya naswara ni mfuasi wa Kristo ambaye anasaidia Mungu duniani kufahamika duniani. Huyo ndiye anaitwa nani? Mnaswara, au kwa Kiswahili chetu nani? Mkristo. Sasa Mungu anasema kwenye Qur'ani,
Ya ayuha alladhina amanu
enyi mlioamini, kuweni wa Kristo.
kunu ansar Allah.
Haleluya! Kwa hiyo kila Muislamu duniani ni Mkristo.
Amen.
Takbir.
Allahu. Kama qala Isa ibn Maryam.
Kama alivyosema, kwa sababu tunaipata wapi hii Yesu hii? Hii naswara Mkristo, kuwepo wa Kristo. Kwa sababu muasisi ni nani wa haya maneno? Ni nani muasisi wa msaidizi wa Mungu? Ni nani muasisi? Subiri, subiri, itatujibu Qur'an, wala msiwe na pressure. Kama akala, Mungu anasema kama alivyosema nani?
Isa ibn Maryam
Kama alivyosema Yesu Kristo akiwaambia kina nani?
lilhawariyina
Akiwaambia wanafunzi wake,
man ansari ila Allah.
ni nani watakuwa Wakristo? Ni nani watakuwa wafuasi wangu? Ni nani watakuwa Wakristo? Huyo aliyesema hivyo ni nani? Yesu. Na sisi tuambiwe tumfuate Yesu kwa kuwa Wakristo, kama alivyowaambia wanafunzi wake, man ansari ila Allah, ni nani atakuwa Mkristo? Nani atakuwa mfuasi wangu?
Qala alhawariyun
Wanafunzi wake. Naposema wanafunzi hapa niko namzungumza Petro, niko namzungumza nani? Yohana, niko namzungumza Yakobo, wote wamo ndani ya Qur'an. Nani mwingine?
nahnu ansarullah.
Sisi Bwana ni Wakristo, sisi ni wafuasi wa Kristo. Wote wanafunzi wake wote walimkataa, wote walimkataa. Wanaitwa wanafunzi wa nani? Wa Kristo au disciples. Wote walimkubali.
Faamana taifatu min bani Israil, likaamini kundi katika wana wa Israeli.
Likaamini kundi katika wana wa Israeli, baadhi likaamini,
Wakafara taifa
na wakamkataa baadhi. Kwa hivyo kuna watu pale walikuwa 12, pia Yesu alikuwa na 70, lakini pia Yesu alikuwa na makutano. Haleluya! Kwa hiyo wale makutano ndio waliomkubali, na wale Wayahudi wakina nani wale? Mafarisayo ndio waliofanyaje? Waliomkataa. Kwa hivyo hata ndani ya Biblia ya Qur'an wako waliomfuata Yesu wakaitwa wa Kristo, wafuasi wa nani? Wa Kristo. Lakini wako waliomkataa ambao wamemkataa mpaka leo.
faayadna alladhina amanu ala aduwwihim.
Kwa hivyo Mungu akawafanya wale waliomwamini Yesu Kristo wakawa juu ya wale maadui wa Yesu Kristo. Haleluya!
Amen.
Mungu akawafanya wakawa juu ya wale ambao walimkataa Yesu Kristo. Kwa hivyo hapo nilichotaka nikwambie ni kwamba baada ya kufanya kazi ya kuhubiri alipata makundi mangapi? Kuna watu waliomkubali na kuna watu walio. Yoyote anayefanya kazi ya Mungu aweze kukubalika na watu wengi. Hiyo ndio siri ya kazi ya kweli. Ndio maana hii kazi itapingwa sana, lakini kwa neno letu ambalo Mungu ameweka ndani yetu hatoweza kuirudisha nyuma hii huduma ya upatanishi. Haleluya!
Amen.
Kwa sababu wakati wao walishagapewa. Sasa hizi Mungu mwenyewe anasema enough Is enough. Usicheze na hii harakati mzee, ukikaa mbele itapasuka. Achana na hii hapa. Hii harakati jamani ni ya Mungu mwenyewe. Kwa hivyo ninachotaka kusema sasa, twende kwenye 3:54 ili tuweze kumalizia. Haleluya. Wale waliomkataa walifanyaje?
Sura ya 3 aya ya 54.
Haleluya. Tunamalizia sasa eh?
Sura ya 3 aya ya 54.
Wale waliokataa hasa walifanyaje? Hapo ndio Pasaka ilipo.
Ili naiangalia sura ya 3 aya ya 54 inasema, inaisoma kama Allah alivyosema, wamakaru wa makara Allah wallahu khairul makirin.
Ndiyo. Naam. Ndiyo. Hebu rudia tena.
Wamakaru wa makara Allahu wallahu khairul makirin.
Ndiyo. Ndiyo. Tafsiri.
Na makafiri wa Kiyahudi walipanga mipango.
Makafiri wa Kiyahudi walipanga nini? Mipango gani walioipanga? Haleluya. Baada ya kufanya kazi, wale wakamfuata na wale waliompinga. Waliompinga hawakumwacha aendelee na kazi, bali Qur'ani inatuambia wamakarullah
Wa makara Allah.
hebu isome tena.
Wamakaru wa makara Allah.
Wamakaru wamakarullah, wakapanga mipango. Mayahudi ambao ndio makafiri wakapanga mipango ya kufanyaje? Ya kumuua. Na Mwenyezi Mungu naye akafanyaje? Akapanga mipango. Kwa hiyo makafiri wakapanga na Mungu naye akafanyaje? Akapanga. Nani mbora wa kupanga? Nani mbora wa kupanga? Mungu mwenyewe anasema wallahu khairul makirin, na Mwenyezi Mungu ni bingwa wa kupanga. Sasa yoyote anayepanga kuzuia huduma hii, jamani, I am very sorry. I am very sorry. Kwa sababu gani? Mungu ni bingwa wa kupanga. Kapanga duniani upendo urudi, wewe utakataaje sasa? Mungu ameamua tupendane, tutake tusitake, ambaye hataki anajua atakachomfanya. Wallahu khairul makirin. Sasa nini ambacho Mungu alipanga? Haleluya! Nini ambacho Mungu alipanga? Sawa? Mwenyezi Mungu alimuita Yesu Kristo. Sawa? Baada ya wale maadui mipango yao ya kumuua ilipoanza, Mungu alimuita akamwambiaje? 55.
Idh qala Allahu, pale Mwenyezi Mungu aliposema, ya Isa, ewe Isa, inni mutawaffika, mimi nitakufisha.
Ndiyo, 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 Hapo hapo. Kwa hivyo wale walipopanga mipango ya kumuua, kwa sababu lengo la Mwenyezi Mungu ni kumtoa sadaka, kama akimwacha, kwa sababu lengo lake ni kumtoa sadaka. Kwa hivyo kama atamwacha, basi tutakuwa tumepata hasara kubwa sana, kwa sababu lengo la Mungu kumleta duniani litakuwa halijatimia. Haleluya, haleluya, haleluya!
Amen.
Punga mkono wako nione kama tuko pamoja. Hapa ndipo Pasaka ilipo jamani. Sema Pasaka.
Pasaka.
Pasaka ndio inakuja sasa.
Pasaka ndio inakuja.
Maana ya Pasaka ni Passover. Sikiliza Mungu alivyo pass over mipango yao. Haleluya. Mungu alifanyaje?
Amen.
Alipass over mipango yao. Sikiliza alivyofanya mpango. Wale wameamua kutaka kumuua Isa bin Mariam, wale wameamua kutaka kumsulubu Yesu Kristo, Mungu akapanga mipango. Lakini mipango yake Mungu ni ili huyu mtu awe sadaka kwa ajili ya ulimwengu wote. Kwa hiyo ilibidi akubaliane na mipango yao ya kufanyaje? Ya kumuua. Sawa eh? Mungu akasemaje eh?
Inni mutawafika, mimi nitakufisha.
Ndiyo. Kwa hivyo pale Yesu ndani ya Biblia, haleluya, anaposema Bwana, mapenzi yako yafanyeje? Kikombe hiki inasemaje? Hebu tukumbushe kaka.
Kikombe hiki kiniepuke, walakini si kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali mapenzi yako yatimizwe.
Yesu anamwambia Mungu kwamba mapenzi yake afanyeje? Baada ya kutamka maneno hayo, hebu sikiliza mapenzi yake Mungu alivyotumia. Mungu akamwambia, ya Isa, ewe Yesu Kristo, inni mutawafika, hakika mimi utakufa mzee. Wewe wala usiwe na wasiwasi, watakutandika mzee. Hamna cha kuepuka wala nini, wewe wanakusurubu. Kwa hivyo Akajiandaa kufa, akajiandaa fanyaje? Kufa. Alafu baada ya hapo Mwenyezi Mungu akamwambiaje?
Warafi'uka ilayya
Warafiuka ilayya, lakini nitakufufuka. Utafufuka, mipango yao yote itakuwa imebatilika. Mipango yao yote wanayoitaka kuifanya juu yako nitaibatilisha kwa kukufufua wewe. Warafiuka, nitakufufua na nitakunyanyua uondoke, wakuache, na watajua kwamba mipango yao yote imefanyaje? Imebatilika. Ehe,
wa mutahhiruka min alladhina kafaru, na nitakutakasa na wale waliokupinga.
ndiyo. Kwa hivyo Mungu akamwambia kwamba nitakutakasa na wale waliofanyaje? Waliokupinga. Haleluya, haleluya! Mimi nitakutakasa kwa wale waliokupinga, kwa sababu lengo lao lilikuwa ni nini? Naomba tusome Kumbukumbu la Taurati 21 mstari wa 22.
Nitasoma.
Ndiyo.
Imeandikwa, akiwa mtu ametenda dhambi ipasayo kufa, akauawa, nawe ukamtundika juu ya mti, mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti, lazima utamzika siku hiyo hiyo, kwani aliyetundikwa amelaniwa na Mungu.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Usije ukatia unajisi katika nchi yako akupayo Bwana Mungu wako iwe urithi wako.
Ndiyo. Turudie pale, kwani aliyetundikwa amelaaniwa na nani?
Na Bwana.
Hawa watu walitaka kuonesha kwamba Isa bin Maryam amelaaniwa na nani? Haleluya! Lengo la wao kumtundika, kumsulubu. Kwa nini hawakumua kama walivyomuua Yohana Mbatizaji? Walimchinja tu Yohana Mbatizaji, kwani walimsulubu? Sio, walimchinja. Lakini yule walipanga kumlaani kwa sababu yoyote anauawa kwa kutundikwa kwa sheria za Taurati alikuwa amefanyaje? Amelaaniwa. Kwa hivyo Mungu katika Qur'ani anasema kwamba atakutakasa na hiyo laana yao. Haleluya! Kwa sababu walikuwa wanatuhuma walizonazo kwa Yesu Kristo. Kwanza Wayahudi wana kitabu kinaitwa Talmud. Talmud ni kitabu kilichoandikwa na Wayahudi zaidi ya miaka zaidi ya 100 au 200 au 300 ameshaondoka Yesu Kristo duniani. Haleluya! Hichi kitabu cha Talmud kimeandikwa hivi kwamba Masihi Isa bin Maryam hajawahi kuwepo duniani. Yule aliyekuwepo ni mwanadamu aliyepatikana kwa njia za zinaa. Kwa Kiingereza hapa, naudhu billahi min dhalika, anaitwa bastard. Is a bastard son, ni mtu aliyepatikana katika njia ya zinaa. Hayo ndio aliyoandikwa katika vitabu vya Kiyahudi mpaka leo. Na huyu mwanamke ambaye anaitwa Mariamu, wao wanamuita is a prostitute. Na ndio maana ndani ya Qur'ani ni kahaba. Wayahudi wanaamini Bikira Maria kwamba ni nani? Ndio maana Qur'ani inasema alimwambia malaika, mimi nitapataje ujauzito wakati mimi sio kahaba? Walam akubaghia, si ndio? Mimi sijawahi kufanya mapenzi na mtu yoyote, nitapataje ujauzito? Kwa hivyo wao kwa kupata yule mtoto, kwanza walisema yule mtoto ni bastard, lakini jambo la pili wakasema yule mama ni nani? Ni kahaba. Lakini hawakuishia tu hapo, walisema kwamba miujiza yote aliyofanya Masihi Isa bin Maryam alijifunza uchawi wapi? Misri. Kwa hiyo hizi ndizo tuhuma ambazo walikuwa wanataka kuzithibitisha. Na vipi watazithibitisha katika jamii? Ni kwa wao kumtundika wapi? Haleluya! Kwa hiyo iwapo wangefanikiwa kumtundika msalabani, maana yake huyu mtu amelaaniwa na nani? Na Mungu, kwa kusingizia kwamba yeye ndiyo Masihi ambaye walimsubiri kwa miaka nenda rudi. Aliyenielewa mtu mmoja anyoshe mkono. Haleluya! Kwa hivyo lengo la kusulubu alikuja hivi hivi tu. Lengo la kusulubu ilikuwa ni kumfuta kabisa, asipatikane duniani, wala hiyo habari isizungumzwe tena ya kwamba kulikuwa na mtu alikufa msalabani, isizungumzwe. Na wamefanikiwa mpaka leo. Ndio maana unaona hii kazi tunayotaka kuifanya ni ngumu kimwili, lakini kiroho ni nyepesi, watu wataelewa tu, kwa sababu hawakuishia siku hiyo. Gharama kubwa zimeendelea duniani kote kwa Wayahudi kuhakikisha watu wasikubaliane na huu usemi. Kwa hivyo Mungu anasema ndani ya Qur'ani kwamba mimi nitakutakasa na wale waliokupinga, kwa maana ya kwamba mipango yao yote itaondoka patupu.
Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema warafiu.
Warafi'uka
Kwa hiyo baada ya muda sasa ndipo Mwenyezi Mungu akamnyanyua baada ya siku tatu. Akafanyaje? Akamnyanyua, akamfufua. Na Mwenyezi Mungu, hebu endelea. Endelea katika Qur'an. Soma soma.
wajailu alladhina tabauka fawqa alladhina kafaru ila yaumi alqiyama, na nitawaweka juu wale waliokufuata juu ya wale waliokupinga mpaka siku ya Kiyama.
Ndiyo. Ndiyo. Na nitawaweka kila aliyemfuata Yesu Kristo, nitamweka kuwa juu anayempinga Yesu Kristo. Na nitafanya sio tu kukutakasa, haleluya, sio tu kukutakasa, kila atakayekufuata nitamfanya kuwa juu ya yule aliyekupinga ila yaumil kiyama, mpaka dunia itakapofika mwisho. Hiyo ni ahadi ya Mungu. Kila anayemfuata Yesu Kristo mpaka siku ya mwisho, dunia siku kama itaisha, basi yeye atazidi kuwa juu milele. Hiyo ni ahadi ya nani? Ndio maana tunasema wewe kwa kumkiri Yesu umewini, kwa sababu utakuwa juu ya maradhi, utakuwa juu ya uchumi, utakuwa juu ya uadui, utakuwa juu ya utawala. Wewe utakuwa na mamlaka yote mbinguni na wapi? Na duniani. Haleluya, haleluya! Haya ndiyo yaliyofanyika pale Israel, Jerusalem, wakati Yesu Kristo anasulubiwa. Kwa hivyo baada ya hapo Mwenyezi Mungu alisema kwamba warafiuka, nitafanyaje? Nitakufufua. Kwa hivyo Yesu akafufuka, akazungumza na wanafunzi wake, baadaye akapaa mbinguni. Yuko hai mpaka leo. Yu hai. Ule wimbo unaimbaje ule? Hebu njooni praise dakika moja. Msubiri wakati namaliza, maana ndio nafunga hivyo. Kwa hivyo ndugu zanguni, kwa kumalizia sasa. Kwa hivyo kwa Waislamu sasa, kwa wale Waislamu iko aya moja inasema wama kataluhu wama salabuhu. Sasa kazi yako Muislamu ni kunisikiliza kwa makini katika kipindi kinachofuata. Nini maana ya Mungu alichomaanisha wama salabuhu wama kataluhu? Sio kwamba tuijui hiyo aya, ipo, ila ufafanuzi wake ni upi? Ndio nakuachia hili jukumu, lakini tufahamu kabisa kwamba Qur'ani haiwezi kujichanganya, na si kweli kwamba ambaye aliyesulubiwa ni Yuda Iskarioti. Kwa mujibu, yani sorry, ninachokisema kwa mujibu wa Waislamu wanasema kwamba aliyesulubiwa pale ni Yuda. Vitabu sio aya wala sio hadithi. Baadhi ya watu waliandika katika vitabu vya Kiislamu kwamba aliyesulubiwa pale alikuwa ni nani? Ni Yuda. Mungu walakin shubiha lao, Mungu alimfananishia mtu fulani akawa ana sura ya nani? Ya Yesu, alafu ndiye akafanyaje? Akatundikwa msalabani. Ndipo tulipopigiwa changalamoto, kwa sababu aya imesema ya Isa, ewe Yesu, haikusema ewe mtu mwingine. Inni mutawafika, hakika utafanyaje? Utakufa. Tuko pamoja? Sasa ufafanuzi wa haya nitakuja kuutoa baada ya hapo, lakini kwa leo nataka tumalizie kwa darasa letu kwa kujua kabisa kwamba Yesu yu hai. Yesu Kristo yu hai, and he is back and he is now back. Kwa sasa haya maneno nayokwambia ndio Kristo mwenyewe kashaingia katika maisha yako. Acheni kusubiri unyakuo. Haya nayoongea ndio unyakuo. Hivi ninavyoongea ndio Yesu amerudi. Yoyote atakayesikia sauti hii ndio amenyakuliwa. Haleluya! Yu hai.
Mesia, sifa za moyo apewe Bwana yu hai, Mesia, sifa moyo
Pale ulipo. Waliotakasika ni wasikie wakisema amen. Wakati wote neno la Kristo linapoachiliwa, moja ya vitu linafanya ni utakaso. Unajua tuko tunatakaswa nini? Mimi nilikuwa nikiona watu wamevaa kanzu kama hivi, kama ustadh na hijabu, nilikuwa navunja mapema. Yaani mapema unajiandaa mapema unavunja. Sasa kwa maneno haya, yaani nimetakaswa. Nimetakaswa kabisa. Zaidi ya robo tatu ya Wakristo wanaamini kwamba Waislamu wanafuga majini, hawana kitu kingine. Yaani hamna kitu zaidi ya kufuga majini. Yaani kwamba wewe usitaki kutudanganya kutuambia habari zozote hapa. Nyinyi mnafuga majini na tuletea vyuma vinakaza huko na mnapiga chuma ulete hapo mnatuletea nini? Kumbe uchawi tu wanaofanya watu wote tu wale ambao hawaamini. Ila haya maneno yametutakasa. Naamini hata upande wa ndugu zetu Waislamu wametakasika kujua makafiri ni akina nani. Kwamba si makafiri. Makafiri ni watu wa sheria, watu wanaoifuata Torah, wale ambao wametunga na kitabu cha kupinga kwamba Yesu sio Kristo na hajawahi tokea duniani. Hao ndio makafiri. Naamini hata kule mtandaoni ambako wananisikia kwamba mnapata ukweli huu kwamba makafiri ni wale Wayahudi waliomkataa Kristo, waliomkataa Isa bin Maryam. Lakini pia jina la Bwana libarikiwe kwa ajili ya Ibrahim ambaye ni baba wa imani. Ninatamani kwamba hata Waislamu wajue lile fumbo la mwanakondoo ambaye Ibrahim alimtoa, kwa sababu Ibrahim ndio mtu wa kwanza kuhubiriwa habari njema. Ndivyo maandiko yanavyotuambia. Alihubiriwa wapi? Kule kwenye mlima ule alipomtoa yule mwanakondoo. Na yule mwanakondoo kihalisi alikuwa ni Kristo ambaye ni mwanakondoo wa Mungu. Amen. Kwa hiyo ni kama wanasherehekea kitu ambacho hawajui kama wanasherehekea habari za Kristo, kwa sababu yule mwanakondoo aliyechinjwa na Ibrahimu alikuwa ni Kristo ambaye anaitwa mwanakondoo wa Mungu. Haleluya. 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 Nataka ufanye kitu kimoja. Inuka pale ulipo, mfate ndugu mmoja Muislamu, mkamate mkono, muhagi tena kwa sababu ya maneno haya. Msalimie, mkamate. Na wewe Muislamu inuka pale ulipo, mkamate ndugu yako fulani Mkristo, afu muhagi, Bwana, asante Bwana kwa sababu ya haya maneno ndio maana nakukumbatia, kwa sababu ya haya maneno ndio maana nakusalimia. Kumbe wewe ni ndugu yangu. Tunaamini mtu mmoja, tumeunganishwa katika huyo Kristo, katika huyo Almasihi, tumeunganishwa katika yeye. Amen.